Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya madini hapa Geita ambayo yanafanyika katika uwanja huu wa Bomba Mbili hapa mjini Geita. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Vipindi hivi vinakujia mfululizo kuonyesha nini kinaendelea katika maonyesho ya madini, ambapo kipindi hiki cha leo tutawaletea kidogo tu sherehe za uzinduzi. Hali kadhalika tutakwenda kutembelea banda la kwanza ambalo ni banda kubwa kabisa na limekuwa la mwanzo hapa mbele, banda la Benki Kuu ya Tanzania, na kuweza kusikiliza na hatimaye tutamsikiliza katibu tawala mkoa wa Geita kuhusiana na maandalizi, na mwisho tutapata mawili matatu ya katika baadhi ya mabanda mawili matatu. Karibuni. Tunaendelea na vipindi hivi maalum vya maonyesho ya madini kutoka hapa Geita. Kipindi cha leo kinaanza kwa kupata baraka za kuzungumza na katibu tawala mkoa wa Geita Profesa Godius Kahyarara, ambaye huyu sasa ndio mtendaji mkuu au katika mipango ndio mpangaji mkuu wa mambo mazuri yote mnayoyaona. Kwa kuanzia, Profesa Kahyarara, waeleze kidogo watazamaji wetu mmewezaje kufanya mipango mizuri namna hii na katika muda mfupi sana tangu mmeingia katika huu mkoa wote wawili mkiwa ni wageni.
Pascal, mimi nikushukuru kwanza na nafurahi umekuwa mfuatiliaji mzuri wa maonyesho yote ya katika nchi yetu ya Sabasaba kule Dar es Salaam, huwa ninakuona, yanayotokea Arusha ninakuona kwenye madini, nakuona kwenye utalii nakuona, lakini leo upo Geita. Umeniuliza swali zuri kwamba tulifanyaje tukafanikiwa ndani ya muda mfupi kufanya maonyesho makubwa haya ya kitaifa lakini yenye sura ya kimataifa. Mimi nadhani kubwa kwanza ni watu wenyewe wa Geita. Ni watu ambao kwanza madini wanayapenda na maonyesho haya wanayapenda na wana mwamko mkubwa sana inapokuja swala lolote lile ambalo linahusu maendeleo ya mkoa wao. Kwa hiyo tulipoingia tukaambia, jamani, kuna kitu kama hiki mnakifanya kila mwaka, sisi tumekikuta kipo kimepangwa lakini hakijaanza. Tuna siku mbili tatu, wakati wote tulikuwa tunakimbizana na sensa, tukasema sisi tungependa tuifanye, lakini katika kiwango gani itategemea na nguvu zenu, na sisi mkitupa nguvu basi na sisi tutatafuta nguvu. Bahati nzuri ule mwitikio ukawa mkubwa. Wenyeji hapa walijipanga wakasema, bwana, sisi miaka yote huwa tuna kamati zetu na nini, wakatupa zile kamati zao. Sisi kwetu ilikuwa ni rahisi, tukablend na kamati za kitaifa. Bahati nzuri nilikuwa katibu mkuu, kwa hiyo na bado connection zangu nazo katika ngazi ya kitaifa na makampuni makubwa hapa nchini. Kwa hiyo niwashukuru sana sekta binafsi, na hili ndio jambo ambalo tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa na ile dhana kwamba tuitumie sekta binafsi pale ambapo tunadhani serikali inaweza isiwe na nafasi ya kufanya jambo lile kwa namna ambayo tungetarajia. Kwa hiyo katika hii sekta binafsi imejitoa sana. Nadhani asilimia 80-90 ya tunayoyaona hapa ni kazi ya sekta binafsi, na sisi tumeitumia kikamilifu. Tuliwaita, tukawaeleza, wakaona kuna fursa kubwa na wakaelewa kwamba maonyesho ya kitaifa na kimataifa kwao inawapa fursa kwanza ya kutangaza biashara zao, pili ya kufahamiana, lakini tatu kuifahamu dhahabu. Kwa hiyo kwanza, na wengine hawakuweza kuja tu kwa sababu ya muda, lakini walikuwa kwenye mpango. Mfano watu wa Precision Air wamekuja, wamefanya tathmini, wameuangalia huu mkoa, wameona na vitu vingi sana ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo bado tuko nao, hatujaona kwenye maonyesho, wana mambo mengi yanaendelea kule kwao kwa maana ya Dar es Salaam, lakini watakuja tu katika mkoa na wana mipango yao ambayo hatuwezi kuisema kwa sababu bado haijakamilika. Lakini wale waliokamilisha ambao walisema tunakuja kuonyesha, wote tumewaona, wote wamekuja kuonyesha trucks za mabuldoza haya, magari ya kawaida, na wamefanya biashara zao, tumeona, ambayo kitu huwezi kutegemea kwa mkoa kama huu ndani ya siku mbili tatu kuuza gari 11. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu sisi ni ishara nyingine kwamba kuna uchumi mkubwa, kuna fedha nyingi, kuna mwitikio mkubwa ambao kwetu sisi inatupa nafasi kwamba mkoa wa Geita ukitaka kuimarisha kiuchumi, una watu ambao wana nia ya kuimarika, una rasilimali fedha na una watu ambao wanaifahamu biashara. Sasa turudi kwenye maonyesho yenyewe. Nadhani theme yake umeona imeandikwa pale. Wanasema madini, alafu kuna fursa za uchumi, alafu kuna ajira, alafu kuna maendeleo endelevu. Haya maneno yana maana kubwa sana na tutaifafanua mwisho. Tutakapofika mwisho ndio tutaelewa kwa nini tulikuwa tuna combine hivi vitu vyote hivi. Kwa hiyo kwanza, licha ya kuonyesha madini, tunaonyesha teknolojia ya madini. Ili maendeleo yawe endelevu, lazima teknolojia yako ikuwezeshe Kuvuna madini bila kuharibu mazingira, lakini vile vile kupata madini mengi na ya kutosha. Hicho kitu kilikuwa ni shida, lakini sasa kwa maonyesho haya watu wamepata na kuona kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika, madini yakachimbwa tukapata madini mengi zaidi.
Basi tuendelee kuwakaribisha wananchi wote katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini ya dhahabu ya awamu ya 5 ambayo yanafanyika kitaifa katika mkoa wa Geita.
Kwa taarifa tulizonazo sasa hivi, katika kuchimba tunapoteza sana, wastage ni kubwa, karibu 60% mpaka 80% madini yanapotea.
Tuwakaribishe wote katika viunga hivi, wananchi wote wa Geita, kama fursa kubwa kabisa ya sisi wote kuweza kuhudhuria katika maonyesho haya, kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kupatikana katika viwanja hivi, bila kusahau ofa maalum ya kwenda kutembelea hifadhi ya Rubondo ambayo itakuwepo tarehe 6.
Kwa hiyo maonyesho haya tukishapata teknolojia za uhakika, basi na uzalishaji utaongezeka. Kwetu sisi ni faida kubwa. Lakini mkoa huu sio madini tu, kuna ufugaji, kuna kuvua, kuna viwanda.
Kujiandikisha ni kuanza tarehe 5 ambayo ni siku ya kesho, kujiandikisha katika jengo lile la utawala ili tuweze kwenda Rubondo kwa ajili ya kwenda kutalii, kuona wanyama wetu na kuzifurahia hifadhi zetu mbalimbali Tanzania.
Kwa hiyo katika maonyesho haya kuna wawekezaji wataibuka. Tutakuwa na siku maalum, siku ya Geita, tutaonyesha ni miradi gani mipya ambayo tutaingiza katika mkoa huu kutokana na maonyesho. Kwa hiyo kwa kifupi mimi ningeweza kusema hivyo.
Kwa hiyo kama Watanzania wote ni jukumu letu.
Nakushukuru. Asante.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ukiingia sasa ndani ya mabanda ya maonyesho ya madini hapa Geita, banda la kwanza ni banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT, kama unavyoliona pale, moja ya mabanda mazuri kabisa. Ndani ya banda la BOT, kwanza nakaribishwa na ofisa wa BOT, atajitambulisha jina lake na kutajia kwa kifupi tu BOT mmetuletea nini kwenye maonyesho ya madini.
Karibu sana katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Kwa majina yangu ni Graciana Mahega, ni afisa uhusiano kwa umma wa Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania ni moja ya washiriki katika maonyesho haya ya tano ya teknolojia ya madini kitaifa ambayo yanafanyika katika uwanja wa Bomba Mbili mkoani Geita. Sisi kama Benki Kuu tumekuja na kwanza kabisa huduma ya elimu kwa wananchi wa mkoa wa Geita na maeneo karibu ambao wanaweza kufika hapa na wale wote ambao wanaweza kufika hapa kufahamu hasa majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania na yale ambayo Benki Kuu inafanya kupitia vitengo vyake mbalimbali ambavyo vipo ndani ya benki. Tuna kurugenzi tofauti tofauti, lakini pia tuna chuo cha Benki Kuu ya Tanzania ambacho kipo Mwanza. Lakini pia kama ambavyo tutamsikia Waziri wa Madini na meneja wa kitengo cha mawasiliano wa Benki Kuu ya Tanzania pamoja pia na meneja msaidizi kutoka idara husika, tutapata kufahamu kuhusu kile ambacho Benki Kuu ya Tanzania inakijulisha ama inawajulisha Watanzania kuhusiana na hasa madini ya dhahabu. Karibu.
Bado tuko kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania na hapa mbele yangu kuna ofisa mwingine wa Benki Kuu atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo kuhusu shughuli za Benki Kuu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina anaitwa James Machemba, ni mkurugenzi Benki Kuu tawi la Mwanza. Kwanza tunayo furaha kubwa kuweza kuendelea na maonyesho haya ya madini katika kanda yetu hii ya Ziwa. Kama mnavyofahamu, katika kanda ya Ziwa kwa Benki Kuu tuna mikoa 7 ambayo tunashughulika nayo katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, lakini vile vile masuala ya kibenki kwa maana ya kusambaza noti katika kanda yetu ya Ziwa. Lakini katika kanda yetu ya Ziwa ukiangalia katika uchumi wa taifa ni kwamba kanda yetu inachangia asilimia kubwa sana katika uchumi wa taifa, katika pato la taifa. Tunachangia asilimia 26, kwa vile tuna vyanzo vingi ambavyo vinatumika katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Huku tuna pamba, tuna haya madini menyewe na vitu vingine, samaki na vitu vingine. Lakini nikiendelea kuelezea masuala haya zaidi, katika tawi la Mwanza tunazo idara mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala mbalimbali. Tunayo vile vile idara ya uchumi ambao ndio hasa wanashughulika na tafiti mbalimbali za kiuchumi katika kanda yetu ya Ziwa. Basi hapo naomba nimkaribishe meneja wa idara ya uchumi kusudi aweze kuyaelezea zaidi masuala ya kiuchumi katika kanda yetu ya Ziwa.
Kwa jina naitwa Deogratias Philip Macha, ni meneja idara ya uchumi Benki Kuu hapa kanda ya Ziwa, tawi la Mwanza. Na kwa ujumla tuna majukumu mbalimbali, lakini kabla sijaelezea hayo, nipende tu kueleza kwamba kanda yetu hii kwa tawi la Mwanza ina mikoa 7 ambayo tunaisimamia kwa upande wa masuala mazima ya kiuchumi. Kuna mkoa wa Mwanza wenyewe, Geita hapa tulipo, kuna Kagera, kuna Kigoma, Shinyanga, Simiyu na Mara. Na majukumu yetu makuu katika masuala mazima ya kiuchumi kwenye kanda hii, kwanza ni kukusanya taarifa mbalimbali za kiuchumi na kuzichapisha kwa lengo la kusaidia wadau mbalimbali kuelewa yale yanayojiri kwa masuala mazima ya kiuchumi kwenye kanda hii ya kwetu, lakini pia kusaidia kutoa taarifa mbalimbali kwa benki ambazo zinawezesha utekelezaji wa sera ya fedha ambayo Benki Kuu ndio msimamizi mkubwa wa utekelezaji wa sera hiyo. Lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali ambazo hizo tafiti tunashirikiana na wadau mbalimbali, aidha kwa kushirikiana pia na matawi mengine ya benki na hata makao makuu kwa ajili ya kufanya kwa kina tafiti mbalimbali hizo na kuweza kutoa taarifa ambazo zinaweza kuisaidia benki kuweza kuishauri serikali au kuisaidia benki na management yake kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye utekelezaji wa sera ya fedha na mambo yanayohusiana na hayo. Kanda yetu hii kwa ujumla, niseme tu kama alivyoeleza mkurugenzi, inachangia takribani 26% ya pato la taifa kwa bei za soko, lakini pia ni kanda ambayo mchango wake mkubwa kwenye sekta mbalimbali, yani kwa ukiangalia kwa mfano kwenye sekta ya madini, kwa maana ya dhahabu, zaidi ya 90% ya dhahabu inayozalishwa nchini inatoka kwenye kanda ya Ziwa. Lakini pia kuna shughuli nyingine za kiuchumi kwenye kilimo, kama mnavyofahamu pamba, zaidi ya 50% ya pamba yote inayozalishwa nchini inatoka kwenye kanda ya Ziwa. Samaki wanaouzwa nje ya nchi pia wanatoka kwenye kanda ya Ziwa. Kuna shughuli nyingine ambazo ni za kiuchumi pia ambazo zinasaidia kukua kwa kanda, kwa shughuli za kwa uchumi wa nchi. Kuna uzalishaji wa mazao kama kahawa kwa mkoa wa Kagera, Mara na kidogo Kigoma. Inachangia pia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Kwa ujumla kanda ya Ziwa ina mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi yetu hii, na ufunguaji wa miundombinu kwa maana barabara, madaraja, upelekaji wa umeme maeneo hata ya vijijini inazidi kufungua kanda yetu kwenye na kuwezesha kanda hii kuweza kuchangia zaidi kwenye uchumi wa nchi.
Jamani, kwa kifupi, Benki Kuu inafanya kazi nzuri sana. Taarifa kama hizi ni muhimu sana kwa Watanzania kujua kwamba kumbe Tanzania japo tuna kanda nyingi, hizo kanda zina tofauti ya utajiri. Kanda inayoongoza kwa utajiri jamani ni kanda ya Ziwa. Sio haya, sio maneno yangu, maneno ya ofisa mtaalamu wa BOT. Kwa hiyo jamani, tuanze kutengeneza heshima kidogo kwenye baadhi ya kanda. Ziko kanda zina heshima kubwa kwa kuongoza katika uchumi wa nchi. Kuna ofisa mwingine wa BOT hapa namuona mbele ya meza yake pameandikwa tafiti za uchumi na sera. Huyu ofisa atajitambulisha tu jina na kunitajia mambo ya tafiti za uchumi na sera, BOT mnafanya nini hapa?
Nashukuru. Kwa jina naitwa Isa Pagali, ni meneja msaidizi idara ya uchumi tawi la Mwanza. Tunaposema utafiti na sera, tunamaanisha ni tafiti za kiuchumi, za kifedha, lakini pia utengenezaji wa sera ya fedha, usimamizi na utekelezaji wake. Kwa hiyo kurugenzi hii ambayo iko makao makuu ndio inashughulika na hizo shughuli zote. Lakini tafiti hizi zinafanyika kitaifa na zinafanyika, kuna ufuatiliaji wa kila siku, ufuatiliaji wa masuala mahususi ambayo huwa yanafanyika katika shughuli mbalimbali au masuala mbalimbali yanayohusu uchumi wa nchi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba benki Potezi track ya taarifa kuhusiana na mwenendo wa ukuaji wa uchumi katika nchi, kwa sababu bila hilo ushauri wake utakuwa hafifu kama huna taarifa za kutosha. Kwa tafiti ndo zinasaidia kupata taarifa sahihi na kuishauri serikali ipasavyo. Nashukuru sana.
Na kama alivyosema mtaalamu kuhusiana na umuhimu wa taarifa, na Benki Kuu pia huwa inatoa quarterly financial report za uchumi wa nchi kila baada ya miezi mitatu. Sasa basi, kabla sijawakabidhi kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Madini akifanya ziara hapa BOT, hebu tumsikilize ofisa mmoja akizungumzia moja ya kazi za Benki Kuu sasa hivi inajiandaa kununua dhahabu.
Ngoma ya asili Igeke Majabageni, nanyi sasa karibuni tuhitimishe burudani awamu ya kwanza. Karibuni sana.
Naitwa Dr. Anna Limo, ni meneja msaidizi upatikanaji na usimamizi wa akiba za fedha za kigeni.
Dr. Anna Limo, wewe ni daktari wa nini?
Ni daktari wa masuala ya finance pamoja na economics.
Bwana, hawa wanawake wa siku hizi unajua unaogopesha. Daktari mwanamke unaonekana bado mdogo kabisa, all in all. Shule jamani, wadada zetu. Dr. Anna Limo awe mfano wetu wa wadada kusoma mpaka PhD ya uchumi. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na huu uchumi wa dhahabu gold, na BOT mnataka kufanya nini kwenye hayo kwa nafasi kabisa, Dr. Limo.
Asante sana. Tunafahamu kwamba Benki Kuu ina wajibu ama jukumu la kisheria la kuhifadhi akiba ya fedha za kigeni hapa nchini. Na akiba hii inatakiwa at least isipungue chini ya miezi 4 ya matumizi ya fedha za kigeni hapa nchini. Hivyo basi, ili Benki Kuu iweze kutimiza majukumu yake haya ya kisheria, imeweza kufanya tafiti mbalimbali na kuweza kutafuta vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikasaidia kuongeza akiba hii ya fedha za kigeni. Katika tafiti zilizofanyika, mojawapo ya tafiti ni ilifanywa baada ya mabadiliko yaliyofanyika katika sekta ya madini, lakini pia maboresho yaliyofanywa kama uanzishwaji wa Mining Commission ama tume ya madini, lakini pia uanzishwaji wa viwanda vya kuchenjulia dhahabu hapa nchini. Yote haya pamoja na ukuaji wa teknolojia wa kuweza kupima ile dhahabu, kiwango cha dhahabu kilichopo tulichonacho hapa nchini, vimeweza kusaidia tafiti hizi na kuonyesha kwamba kwa kipindi hiki basi ni kipindi kizuri kwamba Benki Kuu inaweza ikaongeza akiba ya fedha za kigeni kwa kutumia madini tuliyojaliwa na Mungu wetu, Mungu hapa nchini. Madini haya yatanunuliwa hapa Tanzania kwa kutumia Tanzanian shillings na yatapitia katika uchenjuaji kupitia kwa viwanda vyetu vya hapa nchini kabla ya kupelekwa nchi za nje kwa ajili ya kuongezwa thamani na kuweza kuthibitishwa katika viwango vya kimataifa na kuhifadhiwa katika masoko ya kimataifa katika fedha zetu za kigeni zilizopo nchi za nje. Na kuna faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika zoezi hili la kununua dhahabu hapa nchini. Faida ya kwanza ni kuongeza kiwango cha akiba ya fedha za kigeni kwa bei nafuu, kwa sababu tutakuwa tunatumia fedha zetu za hapa nchini kuweza kupata hii dhahabu, lakini dhahabu hii itabadilishwa na kuwa dhahabu fedha ama monetary gold, ambapo ndipo itaweza kuhifadhiwa kama akiba ya fedha za kigeni. Hivyo basi, kama tutakuwa tumeongeza wingi wa akiba hii ya fedha za kigeni, hii inamaanisha kwamba serikali itapunguza kiwango cha mikopo tuliyokuwa ambayo tulikuwa tunaenda kukopa kwa ajili ya kupata akiba hii ya fedha za kigeni. Na kama serikali itapunguza kiwango hichi cha ukopaji, ina maana tutaongeza wigo wa serikali kuweza kufanya kazi na kutenda kwa ufanisi zaidi, ambapo tunafahamu kwamba fedha hizi za kigeni zinatumika katika uzalishaji ama uendelezaji wa miundombinu ya hapa nchini, mfano ujenzi wa reli ya kati ile ama SGR, lakini pia kuna issue za nishati pamoja na umeme na miundombinu mingine mbalimbali. Hivyo basi serikali itaweza kufanya kutimiza wajibu wake kwa ufasaha zaidi na ufanisi, kwa sababu tutakuwa tumepata fedha hizi kwa bei ya unafuu zaidi.
Mara nyingi dalili hizo hufuatiwa na kutapika, kuharisha na vipele vya ngozi. Baadhi ya wagonjwa hutokwa na damu sehemu za wazi za mwili kama vile machoni, puani, masikioni, mdomoni na njia ya haja kubwa na ndogo.
Lakini pia faida nyingine ni kwa upande wa sekta ya madini, ambapo tutakuwa tumeipatia sekta ya madini soko la uhakika, ambapo sasa hivi badala ya wachimbaji wadogo na wakubwa kwenda kuuza madini yao nchi za nje, sasa hivi watakuwa na uwezo wa kuja kuuza Benki Kuu na kupata soko la uhakika na kwa bei nzuri ambayo inaweza ikawanufaisha zaidi na kuwapunguzia gharama za safari na risk ambazo zinakuwa zinategemeana na zoezi hilo la kupeleka dhahabu nchi za nje.
Ugonjwa wa Ebola unaweza kuzuilika kwa kuzingatia yafuatayo: Epuka kugusa damu, mate, matapishi, kamasi, machozi, mkojo, kinyesi na majimaji mengine yanayotoka mwilini mwa mtu mwenye dalili za Ebola. Epuka kugusa au kula wanyamapori kama vile popo, nyani, sokwe, tumbili na swala au mizoga yao.
Hivyo basi kwa ujumla wake wote, tunaona kwamba zoezi hili ni zoezi ambalo litaleta manufaa na tija kwa nchi yetu.
Nawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Ukihisi mojawapo ya dalili za Ebola, nenda haraka kwenye
Na zoezi hili liko katika hatua za mwisho ambapo muda si mrefu taarifa rasmi itatolewa kwa wananchi na tutatangaziwa kwamba ni lini rasmi zoezi hili linaanza. Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kujua kwa kiasi gani Benki Kuu ya Tanzania imejidhatiti kuhakikisha kwamba tunakuwa na fedha nyingi za kigeni. Benki sasa itahifadhi zile dhahabu, itanunua dhahabu na itanunua dhahabu iliyochenjuliwa. Leo siku ya ufunguzi, mgeni rasmi kwenye maonyesho haya Waziri wa Madini Mheshimiwa Biteko anatembelea banda la Benki Kuu. Hebu tuwapeleke katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Biteko akitembelea banda la BOT, na pia mtamsikiliza mkuu wa mawasiliano wa Benki Kuu ya Tanzania Bi Vicky Msina akizungumza na kumkaribisha waziri. Karibuni.
Mheshimiwa Waziri, karibu katika banda la Benki Kuu. Katika banda letu la Benki Kuu tuna idara mbalimbali ambapo leo zinaonyesha mambo mbalimbali ya BOT, na tunaye meneja uhusiano ambaye ataelezea. Karibu.
Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Sisi Benki Kuu ya Tanzania tunashiriki katika maonyesho haya ya tano ya madini tukiwa kama wadau muhimu, ukizingatia kwamba Benki Kuu ina jukumu la kuishauri serikali kuhusu masuala yote yanayohusu uchumi na sekta ya fedha. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna wawekezaji wengi sana hapa nchini ambao wamejikita katika sekta ya madini. Watakapokuja hapa, vile vile tunawafundisha kuhusu kuwekeza katika dhamana za serikali, kwa sababu wanakuwa na pesa nyingi lakini hawajui wawekeze wapi. Vile vile kutumia benki zetu, tunahakikisha kwamba benki na taasisi za fedha ziko salama na zinasimamiwa vizuri kabisa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa wale wachimbaji wadogo wadogo, unakuta kwamba hawafahamu noti zetu. Kwa hiyo tunawafundisha noti hizo waweze kuelewa zile alama za usalama zilizoko katika noti zetu. Na katika kutekeleza sera ya fedha, hivi karibuni Benki Kuu ina mpango wa kuanza kununua dhahabu moja kwa moja kutoka kwa wachimbaji wadogo na wakati, ikiwa kama njia mojawapo ya kuweka akiba yetu. Kwa hiyo atakapokuja hapa, vile vile tunaeleza umuhimu wa serikali kuwa na hiyo sera muhimu kwa ajili ya mustakabali mpana wa kukuza uchumi wa nchi yetu. Karibu sana Mheshimiwa.
Tulitunga sheria tukasema serikali itaanza kununua dhahabu, tukasema hatuwezi kununua kwa sababu hakuna refinery. Refinery zimekuja na sasa hivi mnasema tena hivi karibuni
Mheshimiwa, ni kwamba yani sasa hivi tayari tumeshapata baraka zote na kilichopo sasa hivi ni kazi kuanza, ndio kazi iliyopo na inaanza haraka iwezekanavyo, kwa sababu baraka zote zimeshatolewa.
itaanza, inaweza ikaanza. Umeona unakonikwepea nisikusumbue. Asante.
Karibu, naomba tukupatie zawadi kidogo kutoka Benki Kuu. Kuna na pochi hapo ya kutunzia noti ili muweze kuwa mwalimu wetu wa kumfundisha umma jinsi ya kutunza noti zetu zikae katika mzunguko kwa muda mrefu na vipeperushi mbalimbali ambavyo utaenda kujisomea.
Nawashukuru sana.
Karibu sana.
Kila la heri BOT.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tumerudi kwa yule ofisa wa BOT aliyetukaribisha kwa ajili ya kutuaga. Sasa kwa kumalizia, hebu tueleze kwa nini watu wa Geita na vitongoji vyake waje kutembelea banda la BOT kwenye maonyesho haya ya madini.
Nakaribisha wananchi wa mkoa wa Geita na maeneo ya karibu waweze kutembelea banda la Benki Kuu ya Tanzania katika uwanja huu wa Bomba Mbili ambao upo mjini Geita ili waweze kujifunza kubwa kuhusu majukumu ya Benki Kuu. Lakini moja kati ya changamoto ambazo nadhani ni kubwa na watu wanapaswa kujifunza ni namna sahihi ya utunzaji wa fedha zetu. Watu wakija katika Benki Kuu ya Tanzania wataweza kupata elimu namna ya kutunza fedha, namna sahihi ya kutunza fedha. Lakini pia kuna watu wengi ambao wanapenda kujifunza kuhusu dhamana za serikali ama hati fungani. Wakifika katika banda la Benki Kuu ya Tanzania wataweza kujifunza basi kuhusu namna ya kuwekeza katika hati fungani ama dhamana za serikali. Na kuna mwingine labda ndo anasikia kwa mara ya kwanza atataka kujua ni nini hiki. Kwa hiyo karibu katika banda la Benki Kuu ya Tanzania uweze kujipatia elimu kwa haya machache nilokuambia na mengine mengi ambayo siwezi kuyataja hapa kutokana na muda. Karibuni katika banda la Benki Kuu ya Tanzania.
Wapenzi watazamaji, maonyesho ya madini Geita kwa mwaka huu yamepata hadhi ya kimataifa. Yaani maonyesho ambayo sio ya Watanzania peke yao, bali watu kutoka nchi za jirani na Tanzania. Kama kwenye hili banda mnaloliona, huyu jamaa ametuletea madawa kutoka nchini Malaysia, lakini yeye mwenyewe ametoka nchini Zambia. Na kuna madawa na madawa, kuna product na product, kuna mavitu na mavitu. Naomba nisiongee sana, ajitambulishe kwanza jina. Just introduce yourself, where are you coming from and what have you brought in Tanzania?
Yeah. My name is Dr. John Piri. I'm a Zambian and we came from Zambia for this trade fair going on in Geita. We are actually dealing in a product that is different from whatever you have ever known before. I schooled in Malaysia about organic medicine, and I brought home Malaysian traditional herbal medicines. We have been practicing this in Zambia since 1996. And this year, we were invited to come and showcase ourselves in Geita, and we are here.
Anasema huyu jamani daktari anaitwa Dr. Phiri, amejifunza udaktari wa traditional medicine, yani tiba asili na tiba mbadala kule nchini Malaysia. Sasa tiba asili na tiba mbadala ameleta hapa Tanzania. Ndani ana mashine mashine hivi, hebu atuingize hapo ndani atuonyeshe hizo mashine zinafanya nini humu ndani. Sasa wapenzi watazamaji, ndani ya kibanda cha huyu jamaa wa kutoka Zambia, kiukweli kuna madawa na madawa, na kuna mambo mengine nayaona kabisa hata lile vumbi la Kongo ambalo Mama Samia ameligomea ni cha mtoto. Jamaa ameleta mavitu makubwa kuliko vumbi la Kongo, lakini kwa wale ambao wana matatizo. Sasa hapa kuna mashine naona, na kuna kitu kinaitwa detection system ambayo ni kompyuta. Atatueleza kidogo, what is this what we are seeing here?
Yeah, this is a machine that was developed by the Malaysian traditional herbalist. And it is a machine that beats all imagination because it can be able to diagnose you, discover what is wrong with you without taking any blood sample from your body. And the result is as reliable as anything else. And whatever thing it tell you here, it is real. So whatever thing you are suffering from, wherever you have gone and they did not find solution, come here, we will give you solution to your problem. And not just giving you solution to the problem, the machine will dictate what is wrong with you and solve the problem with the medicines that you are seeing on the background. We don't ask you what is wrong with you. Your only problem is to sit down here, we diagnose you, tell you what is wrong with you, and then solve your problem for real.
Watazamaji, matokeo ya vipimo vyangu yametoka, na kwa kweli nimekutana na vitu vya ajabu katika mahospitali ya wazungu hawajaweza. Mimi nilipata ajali ya pikipiki siku nyingi, alafu nikaumia mkono, nikaenda kutibiwa Afrika Kusini, nikaenda kutibiwa India, lakini mkono haukuweza kusimama. Sasa katika kipimo hiki kimegundua kumbe nilipopata ile ajali ya pikipiki tatizo lilikuwa sio mkono, niliumia kwenye brain. Kwa hiyo amekuja kuangalia kuta kuna tatizo kwenye brain na kuna mambo yanayohusiana na blood supply. Sasa kwa vile nimekaa muda mrefu mno bila tatizo hilo kujulikana, matokeo yake mimi naendelea kuhangaika na mkono. Kila siku nahangaika na mkono, kumbe tatizo sio mkono, tatizo ni kwenye brain. Sasa amesema atajitahidi kufanya. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi ni mmoja wa wateja wa huyu jamaa akianza kushughulikia mkono. Na kuna baadhi ya vitu ameniambia. Kitu kimoja ameniambia nakipenda mno, lakini ameniambia lazima niachane nacho. Kitu hicho ni kwamba mimi napenda pombe, masanga, viti virefu. Jamaa ananiambia kutokana na hali yangu, ameangalia hiyo hali ya brain yangu, ameangalia hali ya moyo wangu, ameangalia hali ya blood pressure yangu, akashauri kwamba niachane kabisa na pombe kama nataka kuendelea kuishi kwa miaka mingi. Sasa hebu fikiria mtu ambaye unapenda pombe na ile kitu, unaambiwa sasa punguza ile kitu na pombe acha kabisa. Hii ni mimi nimeambiwa. Sasa jamani, wale wengine wakazi wa Geita na vitongoji vyake, kuna watu mnasumbuliwa na magonjwa mbalimbali bila kujua kumbe ni magonjwa gani. Ukija kufanyiwa diagnostic, unaweza ukawa unaumwa kichwa, kumbe sio kichwa, unaumwa macho. Unaweza ukawa unaumwa mkono kama mimi siku zote maisha yangu yote najua naumwa mkono, kumbe tatizo sio mkono, tatizo liko kwenye brain. Kwa hiyo kuna vitu unatibu, unahangaika navyo, madawa na madawa uponi, kumbe unatibu a wrong illness. Njooni mfanyiwe na diagnostic, na hii kitu unaweka tu mkono hapa, inakuscan, Unafanyiwa body scan, alafu inakwambia matatizo yako yote. Alafu kuna matatizo mengine nimeambiwa hapa siwezi kuyataja, sitaki watu waanze kukimbia. Mpenzi mtazamaji, natumaini umefaidika kwa namna moja ama nyingine na yale uliyoona katika kipindi hiki. Sasa sisi watu wa PPR sio tu kwamba tuko hapa uwanjani katika uwanja wa Bomba Mbili kuwaletea maonyesho ya madini, bali maadam tuko Geita, hii ni fursa kwa wanageita kutokea kwenye televisheni tano mfululizo, tukianzia na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10 na Azam TV, ambako kama una shughuli yako yoyote, una kiwanda chako, una kampuni yako, una biashara yako, una hoteli ama una shughuli yako yoyote ambayo unataka kuitangaza, tuwasiliane kupitia namba yangu hii unayoiona 0784 270 403, au njoo nitembelee nikiwa hapo hoteli inaitwa Remis ambayo iko karibu kabisa na viwanja vya maonyesho. Na kwa vile leo ndio siku ya mtihani wa darasa la saba, kampuni yangu ya PPR pia inawatakia mafanikio mema, yani wanafunzi wote wa darasa la saba nchini Tanzania, wakiweko wanafunzi fulani wawili muhimu sana ambao wako shule ya msingi ya Mount Kibo iliyoko Mbezi Beach huko jijini Dar es Salaam. Wanafunzi hao ni Cleopatra na rafiki yake anaitwa Natalia. Nawatakia sana mafanikio mema ya mtihani. Kwa niaba basi ya PPR, Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.